السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمدك ربي وأستعينك وأصلي وأسلم وأبارك على خير خلقك وحبيبك ومصطفاك وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداك. أما بعد، أخوة الكرام، baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tunarudi kukutana na Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam bilwadi almuqaddas Tuwa, akiwa eneo takatifu amekutana na Allah subhanahu wa ta'ala, na wako katika mazungumzo baina yake na Mola wake. Baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kujitambulisha kwa Nabii Musa alayhi salatu wassalam na kumwamuru aishi akimtambua ndiye mwenye kuabudiwa, baadaye Mwenyezi Mungu akamuuliza Nabii Musa alayhi salatu wassalam, wama tilka biyaminika ya Musa. Mazungumzo yaliendelea, kaulizwa Musa, nini ulichobeba mkononi? Swali hili halielekei kwamba Mwenyezi Mungu hajui alichobeba Musa, lakini kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amuulize wama tilka biyaminika ya Musa? Na tunavyojua Allah subhanahu wa ta'ala ahata bikulli shay'in ilma. Hapa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala arada min hadha as-su'ali an yulfita nadhara. Mwenyezi Mungu alitaka Nabii Musa yani aiangalie vizuri ile fimbo yake, yani kumweka chonjo kwamba Musa, wewe kweli umebeba fimbo, lakin taamal biha wa taakkad annaha asa, nataka uiangalie tena vizuri uhakikishe kwamba kweli umebeba fimbo. Nabii Musa alayhi salatu wassalam anaambiwa hivyo kwa sababu ile fimbo aliyoibeba Nabii Musa, baada qalilin sawfa tanqalibu ayatan kubra, baada muda kidogo itabadilika ile fimbo, haitakuwa fimbo ya kawaida, itakuwa ni muujiza mkubwa utakaomshangaza Nabii Musa. Jawabu lake akamwambia, hiya asai atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami. Akamwambia Rabb, hii ni fimbo yangu, atawakkau alaiha, huwa naiegemea hii fimbo, wa ahushu biha ala ghanami, na wakati mwingine huwa naitumia kupukutishia majani kwa wanyama wangu. Walia fiha maaribu ukhra, na pia nina matumizi mengi na hii fimbo, si hayo peke yake. Qala alqiha ya Musa, Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia basi tupe hii fimbo Musa, litara min sha'niha, uione hii fimbo yako itakuwa nini. Fa alqaha Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam akatupa ile fimbo yake. Fa idha hiya hayyatun tas'a, ghafla imegeuka imekuwa nyoka mkubwa kwelikweli, tas'a, anakwenda mbio katika uwanja ule. Sayyidina Musa alishangaa. Ibn Abbas radhiallahu anhuma anasema inqalabat thu'banan yabtali'u as-sakhra wash-shajar. Nabii Musa alipoitupa ile fimbo iligeuka ikawa ni nyoka anameza mawe yaliyoko mbele yake, majani kama ni miti iliyomea pale, anameza kila kitu. Nabii Musa alipomwona yule nyoka yabtali'u kulla shay'in, anameza kila kiliyoko mbele yake, khafahu wa nafira minhu wa walla hariban. Nabii Musa aliingia hofu kwelikweli, aliogopa. Na kuogopa kwa Sayyidina Musa ni hali ya kibinadamu, ni mtume. Yani hapa Nabii Musa ameogopa kama kawaida mwanadamu akiona jambo ambalo linatisha mbele yake. Nabii Musa aliamua kukimbia. Umemwona yule nyoka anatafuna kila kiliyoko mbele yake.
Allah subhanahu wa ta'ala akamwita, ya Musa aqbil wala takhaf, akamwambia Musa rudi usiogope, innaka minal aminin. Kaambia hapa uko eneo amani, hakuna chochote cha kuogopa. Hapa ulipo ni mahali pana amani. Nabii Musa aliambiwa na Allah, la takhaf anta rasulun wa ana ma'ak, una wasiwasi gani? Wewe ni mtume hivi sasa na mimi niko na wewe. Katika aya nyingine Allah anasema falamma raaha tahtazzu kaannaha jannun wala mudbiran walam yuaqib. Nabii Musa alipoona yule nyoka tahtaz, anavyojigeuza kama kwamba ni jini, Nabii Musa aliogopa kweli kweli, akaamua kukimbia. Allah akamwambia wewe ni mtume, innahu la yakhafu ladayya almursalun, mitume hawafai kuwa na uoga. Kwa hivyo rudi na usihofu chochote. Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam alirudi. Mwenyezi Mungu akamwambia khudhha wala takhaf, yani chukua fimbo yako na usiogope. Nabii Musa anamwangalia yule ni nyoka. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia chukua fimbo yako Musa. Nabii Musa anashangaa, ni fimbo vipi na huyu ni nyoka? Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia ukiishika tu, yani ukimshika yule nyoka, taudu asan, itarudi fimbo yako tu kawaida. Sanuiduha sirataha alula, tutairudisha vile vile mwanzo tu iwe fimbo. Nabii Musa alipomshika yule nyoka karudi fimbo. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia wadhmum yadaka ila janahik, akamwambia sasa weka mkono wako kwenye kwapa lako, janahika ay tahta ibtik, takhruj bayda min ghairi su, ukishautoa baadaye mkono wako utakuwa yadun mushriqatun mudhi'a, unakuwa unang'ara kweli kweli mkono wako utakuwa hauna hata doa. Nabii Musa alipofanya hivyo kweli ikawa alivyoambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ameweka mkono wake kwenye kwapa, alipoutoa ukawa baidha, mweupe. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia ayatan ukhra, akamwambia sasa huu ni muujiza wa pili, fimbo yako na mkono wako huu. Katika surati Al-Qasas Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Nabii Musa fadhanika burhanani min rabbik ila fir'auna wa malai, yani hii fimbo na mkono huu burhanan, hatani ayatan, ni miujiza miwili min rabbika, ambayo Mwenyezi Mungu amekupa wewe kama nguvu yako, ila fir'auna wa malaihi, watakana uende na hii miujiza kwa Firauni na watu wake. Idhhab ila fir'auna innahu tagha. Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam akaomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi shrah li sadri, Mola wangu nimekubali yani jukumu la kuwa nabii, niko tayari kubeba jukumu hilo, lakini nifanyie mambo haya. Ishrah li sadri, kwanza nikikunjue kifua changu. Wayassir li amri, alafu vile vile sahil alayya alqiyama bima kallaftani min a'ba'i risala wad-da'wa, nirahisishie kazi hii ngumu unanipa, jukumu la nubuwa, tena utumi wa kwenda kwa Faraun kazi kubwa, kwa hivyo nifanyie sahali ya Rabb. Wahlul uqdatan min lisani, alafu pia niondolee kifundo ambacho kiko katika ulimi wangu. Yafqahu qawli, ili nipate kueleweka ninapozungumza. Hapa al-Imam Tabari katika tafsiri yake kauli hii ya Nabii Musa wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, kwa nini Nabii Musa amesema hivi? Imam Tabari anasema asha Musa fi baiti Firaun, Nabii Musa kama tulivyoeleza aliishi ndani ya nyumba ya Firaun. Firaun siku moja alimbeba Nabii Musa, fajarra lihyata Firaun biyadi. Nabii Musa akamshika ndevu Firaun, akamvuta ndevu zake kwa nguvu kabisa. Firaun alikasirika kweli kweli, fahamma biqatlihi, akawa ameamua muue, sema la, huyu mtoto ni mimi nilisema huyu ni kisrani na bila shaka huyu ndiye ambaye ataleta matatizo, kwa hivyo lazima nimuue. Mama Asia akamwambia usimue, innahu la yaqil. Sasa wamuulia nini mtoto mdogo hajui analofanya? Mama Asia akamwambia kama wataka kujua kweli huyu haelewi ni mtoto, qaddim ilaihi jamrataini wa tamratain, mwekee yani makaa mawili na tende mbili, alafu uangalie, fa in akhadha tamrata fa innahu yaqil, ikiwa atachukua tende basi kweli anaelewa anachofanya. Wa in akhadha aljamrata fa innahu tiflun la yaqil, na akichukua lile kaa la moto ni dalili kwamba huyu hana akili. Firaun akamwambia sawa, basi tuhakikishe mimi na wewe. Akachukua kaa na tende lile akaleta pale. Fa akhadha aljamrata faj'alaha fi fi, Nabii Musa akachukua kaa la moto akawa ameweka kinywani mwake, yani kaungua ulimi kiasi fulani ulimi wake. Kauli ya Imam Tabari. Na baadhi ya ulama wanasema Nabii Musa alikuwa anachukua tende, Firaun akamwelekeza ule mkono wake achukue lile kaa la moto. Wanasema fakanat fi lisanihi habsa, ndio hapa ikawa sababu Nabii Musa kutokea hapa akawa kidogo ulimi wake anapozungumza maneno hayatoki safi, yanaeleweki. Kwa hivyo Sayyidina Musa akamwambia, kwa kuwa umenipa utumi na niende kuzungumza na watu, uhlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alafu akaomba lingine akamwambia, waj'al li waziran, na kuomba ya Rab nisiwe peke yangu, ij'al li sharikan wa mu'inan, nipe msaidizi ambaye atashirikiana na mimi, lakini min ahli, katika watu wangu, Haruna akhi, nataka ndugu yangu Harun tuwe pamoja, wa ashriku fi amri ushdud bihi azri wa ashriku fi amri, itakuwa nguvu kwangu nikiwa na Harun. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Al-Qasas anasema wa Harunu akhi huwa afsahu minni lisanan arsilhu ma'i yarida an yusaddiquni inni akhafu an yukadhibun. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala alipoomba na Musa ashirikishwe Harun, Mwenyezi Mungu akamwambia qad utita su'laka ya Musa, yote uliyoomba umepewa. Harun atakuwa ni nabii mwenzako na mtaenda pamoja kwa Firaun. Nabii Musa akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rab, sasa swali la kwenda kwa Firauni nalo ni swala zito. Rabbi inni qataltu minhum nafsan, mimi nimeua mtu. Nabii Musa tadhakkara annahu qatala qibtiyan, amemkumbuka yule jamaa alimuua ni mtu wa Firaun. Akamwambia Rabbi, nimeua kwa Firaun, itakuwaje? Nitakwenda kumkabili Firauni vipi? Akhafu an yaktulun, mimi nina wasiwasi nitauawa. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, wewe na Musa, wewe na ndugu Harun, la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara, msiwe na hofu yoyote, mimi niko na nyinyi, naona kila kinachotendeka mbele yenu na nasikia atakayozungumza Farao, na mimi nawapa ulinzi wangu, kwa hivyo hakuna atakayewafanyia ubaya. Sayyidina Musa hapa ameendelea na safari yake kuelekea ardhi ya Misri. Tutakutana na Musa alayhi salatu wassalam akiwa anaelekea kwa Farao na ndugu yake Harun, mjadala uliokuweko baina yake na Farao. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe, niko na swali mimi. Nasema hii habari ya nyoka kuletwa duniani na Mwenyezi